Putin na Trump wanajiandaa kugawana Ukraine pasipo kumshirikisha Zelensky hata na jumuiya ya Ulaya. Zelensky anapiga kelele, anasema maamuzi yoyote yatakayofikiwa kugawana Ukraine pasipo kushirikisha Ukraine ni kinyume na katiba ya nchi ya Ukraine. Anasahau kwamba katiba ya Ukraine ilikuwa iko wazi kabisa, ulinzi na usalama wa Ukraine ni jukumu la Urusi. Watangulizi wake wote waliopita waliyaheshimu hayo matakwa ya katiba ya nchi yao kwamba ulinzi na usalama wao ni jukumu la Urusi. Yeye akashikiliwa kichwa kwa sababu alikuwa hana elimu ya siasa na unafiki wa siasa. Kila alichoambiwa na Marekani akakubaliana na Marekani. Sasa Marekani ina mbabe wake ambaye huyo mbabe wake anataka kipande cha shamba kutoka kwa Ukraine ili ugomvi uishi, na inabidi Marekani akubaliane na huyo mbabe wake. Mbabe wa Marekani katika uso wa dunia hii ni Urusi. Hilo alihitaji discussion. Trump juzi aliwaambia sijui analeta submarine, sijui anaziweka wapi. Nikawaambia Trump analeta story za kufifisha, story za Epstein file. Trump akapiga kelele, wewe unampelekea Zelensky silaha sasa hivi. Nikawaambia hizo ni mbwa anayebweka asiye na meno ya kung'ata. Ndugu zangu, huu ugomvi ulikofika ni mgumu sana kwa Ulaya na Marekani. Hawana tena nguvu ya kupigana na Urusi. Silaha yao kubwa kabisa walioibetia ilikuwa ni silaha ya kiuchumi. Sasa hali ya kiuchumi sasa hivi kwa bara la Ulaya na Marekani ni mbaya sana. Nyie ambao mnajua kwamba uchumi wa dunia unapimwa na makaratasi hayo mnayo kwenda kubadilisha huko benki, sikia pesa ya Marekani iko juu, pesa ya Uingereza iko juu. Kuna watu mnakujaga kwenye comment mnaniambia, especially nyie wa Kenya nyie. Kama nyie wa TZ uchumi wenu uko juu, mbona pesa yenu iko chini? Unajua exchange rate ya yuan ya China na pound ya Uingereza? Je, uchumi wa Uingereza na uchumi wa China ni upi uko juu? Hizi pesa mnazozishika kununulia vitu, it's delusional. Money is not real. Pesa sio kitu halisi. Hata exchange rate ya sarafu ya Tanzania na Rwanda, sarafu ya Rwanda iko juu. Je, uchumi wa Rwanda ni mkubwa kuliko wa Tanzania? Ni mfano tu nimekupa. Sasa turudi kwa kinachoendelea. Marekani na Urusi wamepanga kukutana Alaska, jimbo ambalo Warusi waliwauzia wa Marekani zamani hizo. Na kinachoendelea ni kwamba Warusi wamekubali kwamba Alaska ni sehemu sahihi wao kukutana au ni sehemu salama. Mtu anaweza kujiuliza, Alaska si Marekani? Urusi anakubalije? Alaska sio mbali sana na Urusi. Kwa hiyo mimi kwa akili yangu nahisi wanaweza wakafanya mkutano, wakakubaliana wanachokubaliana na Urusi na rais wa Urusi akaondoka. Yaani inaweza ikawa ni mkutano wa masaa kadhaa, na baada ya mkutano kuisha Warusi wakapanda kwenye kama ni ndege wakarudi Urusi. Mimi naona kabisa hicho kinawezekana kwa sababu anga la Alaska na Urusi kuna integration, yani Warusi wanaweza wakaingilia kwenye anga la Alaska na hivyo hivyo Wamarekani wanaweza wakawa na kuingilia anga la Urusi ambalo linapakana na Alaska. Yani point yangu ni kwamba control ya anga ya Alaska Warusi wanaweza wakai access. Ndio maana Alaska ni sehemu salama kabisa kwa Putin kwenda kuliko labda wangesema Rome Italia au Uturuki. Yani naona kabisa kuna usalama mkubwa kwa Putin kwenda kukutana na Trump ndani ya Alaska kuliko sehemu yoyote ile, kwa sababu practically Alaska ni kama ni bado ni ya Urusi tu, ni masuala ya kisheria tu na taratibu za maisha zimehamia Marekani, lakini kiusalama yani Urusi anaweza kuicontrol Alaska vizuri kabisa kiusalama, kwa sababu ni iko karibu na Warusi na ni sehemu ambayo Warusi wanaimonita sana, kwa sababu kumbuka adui wa Urusi ni Marekani. Kwa hiyo lazima Alaska iwe chini ya control ya Warusi kuliko sehemu yoyote ile, kwa sababu ndiyo sehemu iliyo jirani na Urusi kuliko sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kukutana kwa Urusi na Marekani kwenye jimbo la Alaska, mimi naona inaweza ikatokea. Sasa kituko kinachoendelea ni kwamba mipango yote hii Trump anaitangaza, huoni anahitaja Ulaya, huoni anamtaja Zelensky. Yeye anakuambia wajiandae kuswap territory, wajiandae kubadilishana hayo mashamba ili amani ya kweli itokee. Mtu anaweza kajiuliza ni mashamba gani ambayo Urusi na Ukraine watabadilishana. Ndani ya Ukraine Warusi wana mashamba mangapi? Wana Donbas ambayo ni Donetsk na Luhansk, hiyo ndio Donbas Oblast inaitwa. Alafu kuna Zaporizhia na Kherson. Sasa licha ya haya mashamba manne ambayo tayari Putin ameshajikatia, kuna vishamba vingine huko huko ndani ya Ukraine Putin amevitoboa toboa, anavimiliki. Kwa mfano Sumi, kuna baadhi ya kipande ndani ya Sumi. Sumi ni Ukraine, anaishikilia, lakini lengo lake Sumi haitaki. Yaani ameamua kujikatia kipande ndani ya Sumi maksudi ili kumchanganya Zelensky. Lakini lengo la Warusi wao wanataka haya mashamba manne ambayo ni Donbas, ambayo Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson, usisahau na Crimea iliyoichukua kipindi cha Obama. Sasa kwa hiyo kinachoendelea hapa ni kwamba inabidi labda Urusi aachie kipande cha Sumi, kwa sababu lengo lake na tayari ameshapata saini ya bunge kabisa kwamba Kherson, Zaporizhia, Donetsk na Luhansk ni lazima iwe mali ya Urusi. Usisahau utamaduni wa Warusi, kila vita lazima wachukue shamba kama ukumbusho wa watoto wao. Unaiona St Petersburg ilikuwa ni ya Wasweden ile. Kama hujui enda ka Google. St Petersburg ilikuwa ya Wasweden, watu wakapigana wakaumizana, Warusi wakaichukua. Unaona kuna kinchi kiko katikati ya NATO kabisa kinaitwa Kaliningrad. Kaliningrad ilikuwa ni ya Wajerumani. Vita imeisha, kama ukumbusho kwa watoto wa Warusi wa Kirusi, Kaliningrad ni ya Warusi. Hivyo hivyo haya majimbo manne ni lazima yawe ya Warusi. Hakuna reversing gear. Usiwaze kutakuwa na ngojera za Urusi kurudisha haya majimbo manne ambayo amejikatia kutoka kwa wa Ukraine. Watoto wa Kirasha watakuja kuonyeshwa nini? Kwamba tulipigana vita miaka 4, sijui mitatu, tukachukua hichi hapa kwa Ukraine. Wa Ukraine walitudharau, wakawasikiliza wa Ulaya na Marekani, na tulichowafanya ni hichi. Warusi wana tabia ya kuprint story za vita kwenye akili za watoto wao ili kutengeneza kizazi shujaa ambacho siku zote kitakuwa hakiogopi kupigana kulinda ardhi yake. Huo ni utamaduni wa Warusi kuanzia zamani kabisa. Ninaposema zamani, karne ya 8 huko, sijui karne ya 9 huko. Sasa hivi tuko karne ya 21. Sasa tengeneza picha, huu utamaduni wa Warusi kuprinti stori za vita kwenye akili za watoto wao imeanza sijui karne ya 8. Watu wanaojua historia ya Urusi, Putin alikuwa anatoa historia ya Urusi, alikuwa anampa Tucker Carlson ndani ya nusu saa anampa historia ya jinsi Urusi ilivyotengenezwa. Alafu leo hii ulete siasa za sijui karne ya 18, 19, 20 uipasue pasue Urusi. Hivi unajua kuna kamari nyingine ni lazima hao wanaozicheza wafanye mahesabu ya kina. Urusi imetengenezwa kuanzia karne ya 8 sijui. Alafu leo hii Kimarekani kina karne ngapi? Hakina hata karne. Kimarekani kimeanza juzi tu baada ya Waingereza kukiruhusu. Historia ya Uingereza wameitawala dunia kwa miaka 200. Manake karne ngapi? Karne mbili, si ndio? Karne na miaka 100. Kwa hiyo roughly miaka 200 ambayo Uingereza kwa maelezo yao walitawala dunia. Urusi ipo kuanzia karne ya ngapi huko? Karne ya 8 sijui. Na sio kwamba Uingereza hakucheza kamari ya kuijaribu Urusi. Alicheza, alifeli. Hakuna superpower wa Ulaya hajawahi kucheza kamari ya kuivamia Urusi. Haipo hiyo superpower. Mtu atajiuliza kwa nini? Urusi inavutia, Urusi ina mali babu. Urusi ina mali kama unavyoona Afrika ina mali. Yaani mali unazoziona Afrika, Urusi zipo. Kwa hiyo kila superpower kila akishiba anajihisi ana nguvu ya kuivamia Urusi. Kwa hiyo tusubiri hizo ngonjera ambazo hawa wajinga wa ushogani wameziandaa kumpa Putin. Je, Putin atakubaliana nazo? Kwanza wewe elewa kinachoendelea sasa hivi. Warusi wanaandaa masharti yao yatakwenda huko Washington, alafu Washington watayasoma, alafu Washington wataangalia watakubaliana naye. Kama watakubaliana naye ndio Putin atakwenda Alaska. Usishangae ndani ya hizi siku kadhaa hapa Putin akasema siendi Alaska. Kwa nini? Kwa sababu labda na yeye lazima atatuma masharti yake kuwapelekea upande wa ushogani kama watakubaliana nao. Kumbuka kuna zile ngojera zilianza, wanaweza kukutana Saudi Arabia, wanaweza kukutana sijui Uturuki. Viongozi wa ngazi ya juu ya nchi wanakutana pale mchakato wa awali umeshakamilika, kwamba masharti yote ya wote wawili wameshakubaliana. Kwa unapomsikia mzee wa ushogani anapiga kelele kwamba lazima Zelensky ajiandae, kutakuwa na swap of territory, watagawana mashamba, huyu inabidi Putin achie shamba hili na huyu achie shamba hili ili amani ya kweli ipatikane. Ni kwamba upande wa ushogani wameshakubali kwamba vita wameshindwa. Na unaona Trump anataja mkutano wake na Urusi, uone hahitaji hata umoja wa Ulaya, hamtaji hata Zelensky, anamwambia tu Zelensky wewe jiandae, ni lazima ukubaliane na kile ambacho Warusi wanataka. Kwa nini? Vita upande wa Ulaya hawana pesa, walisema watapeleka Patriot, mpaka leo wanapiga ngonjera. Mpaka leo hakuna hata Patriot moja imeenda Ukraine. Ndugu zangu, sifa kubwa ya Ulaya, wana Ulaya na Marekani wanaongoza dunia kwa mikwara. Anayekubaliana na mkwara wao ndio wanamtawala. Sasa wamepeleka mkwara Urusi, imefeli. Wamepeleka mkwara China, imedunda. Mabadiliko ya hii dunia yako kwenye mataifa mawili, Urusi na China. Hao ndio wamekwenda kinyume na dunia inavyotaka, na lazima dunia ibadilike. Waingereza walifika mahali wakaona hawawezi tena kushindana na Marekani, wakanyosha mikono juu, wakawa ni machawa wa Marekani. Mwingereza ni chawa wa Marekani ili maisha yake yaende. Marekani na Ulaya wajiandae kuwa ndo machawa wa China na Urusi. Ndugu zangu, hii njaa iliyo Ulaya, mimi nikiwaambia mnaona kabisa mimi kama vile sina habari za kweli. Jaribuni kuongea nao diaspora wenu, waambie njaa iliyo Ulaya. Hakuna silaha za kwenda Ukraine, hakuna pesa za kuwalipa hao wanajeshi wanaokufa huko vitani wa Ukraine, hakuna hata pesa za kulipa zile familia ambazo ndugu zao wamekufa vitani. Yaani Ukraine iko hali mbaya. Kwa hiyo tusubirie huo mkutano wa upande wa ushogani na Warusi, tuangalie watakachokubaliana ni kipi. Lakini aliyeshika mpini kwa sasa ni Mr. Putin. Hiyo mikwara ya sijui nuclear submarine sijui nini nini nini, ile ilikuwa ni mikwara ya kuwadanganya wa Amerika kulingana na njaa wanayopitia huko Marekani. Trump anaanzisha vita ya kodi wakati hazalishi kitu chochote. Marekani ni dampo linalosubiria takataka kutoka sehemu nyingine za dunia. Hakuna kitu wa Marekani wanachozalisha, na wao ndio wametengeneza nchi yao kuwa dampo. Tusubirie tuangalie watakachokubaliana ni kipi. Tuelimike, tusiwasome.